Imekuwaje leo ukatokea na ukapiga rangi nyekundu?
Mimi kwa sababu ya uzalendo. Kwa sababu ya uzalendo ndio maana nimepiga rangi hii.
Uzalendo. Lakini imekuwa mara nyingi imekuwa kwamba ukiwa shabiki wa timu moja hautaki kuweza kuunga mkono timu nyingine. Imekuwaje kwako leo?
Unajua mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Sisi mashabiki kwa sasa dunia inavyotupeleka inabidi tubadilike. Sasa hivi tunavyozidi kwenda uzalendo unaanza kuingia taratibu. Ule uadui, mpira uadui umeisha. Na mpira uadui umeisha baada wana Yanga na wana Simba kukaa na kushirikiana. Kwa hiyo sasa hivi uadui huo umeisha, sasa hivi unaona ni uzalendo. Zamani mimi nakumbuka shabiki wa Yanga mechi kama hii alikuwa katishi na t-shirt ya Yanga katikati kwenye mashabiki wa Simba. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri, na tukio lilosababisha leo nije hapa ni tukio kubwa sana. Yaani tukio la leo ni kubwa ambalo haihitaji kuhadisiwa. Nahitaji uone kwa macho. Mimi yule rais wa FIFA sijawahi kumuona mimi kwa macho. Namuona kwenye TV, leo nimemuona live. Kwani sishangilie? Niandike hata kwenye kumbukumbu yangu. Super League inaanza Afrika, inafunguliwa Tanzania, nilikuwemo. Kama ilivyokuwa Yanga anacheza fainali shirikisho, nilikuwepo. Kwa hiyo ni rekodi nazidi kuziweka zile ambazo watoto wangu utawaandikia kwenye vitabu hata kama nikiondoka wanasoma. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na Simba kaingia, unahisi unawapa nafasi kubwa ya kuendelea katika mashindano haya, maanake wanapambana na kigogo mkubwa kabisa Afrika namba 1.
Simba kwenye vigogo aishawapiga sana vigogo. Kwenye vigogo mimi kwa Simba sina mashaka nao, hasa kwenye uwanja huu. Simba ndio timu pekee. Ndio timu pekee iliyowashinda asilimia kubwa vigogo wote wa Afrika hapa. Majianti ya Afrika imepigwa hapa kwa Mkapa. Simba. Alafu swala la Simba endelee. Simba miaka yote huwa anaangukiaga robo finali, ndio anafeligi hapa. Sasa mwaka huu ameanzia robo finali. Alafu nikupe siri moja, hii michuano hii. Simba akifika nusu finali, Tanzania kama itamfanyika mwakani, Tanzania tunapeleka timu mbili. Timu yote ikifika nusu finali, timu yote sio Simba tu. Timu yote ambayo taifa lake limepeleka timu moja, hiyo timu ikafanikiwa kufika nusu finali, zinaenda mbili, ili kuhamasisha nchi zingine zifanye vizuri.
Mashabiki wengi wa Yanga leo wapo nyumbani, na hata kwenye slogan ya Simba walikuwa wakisema haiwahusu, ikimaanisha kwamba walikuwa wanataka hili jambo wachukue kivyao vyao. Hili jambo unachukuliaje?
Ndio, kwa sababu sio mechi ya Yanga. Yaani huo ni ushabiki, wanaongea ukweli, sio mechi ya Yanga. Unajua kutoka mimi kuacha shughuli zangu kuja kwa washabiki ya Simba ni mpaka uwe na uamuzi mgumu. Lakini mimi kwa mapenzi yangu mwenyewe nimekuja kuishangilia Simba. Na ni kushangilia kwangu sikutaka kujificha, si nivae t-shirt, si nivae nguo ya kawaida. Nimeweka mimi nakshi yangu ni hii. Nakshi yangu ni hii unavyoionaga. Hii ndio nakshi yangu mimi. Unaiona hii? Chacha. Ndio nakshi yangu mimi. Ukinikuta mimi naishabikia Yanga utanikuta hivi. Ukinikuta mimi naishabikia kama mfano hivi Simba utanikuta hii. Ndio slogan yangu mimi. Mimi nawakubali sana Simba kwa mchezo huu, naamini watafanya vizuri. Ila mimi ushauri ambao nimeanza kuongea toka kwenye magrupu ya WhatsApp mbalimbali, kuushauri Simba ni kwamba mpira wa leo, Simba mpira wa leo anataka kucheza. Wakipata goli la kwanza lile la mapema kabisa, wasiende kushangilia. Wasiende kushangilia. Na mimi nimetangaza kutoka kwenye makundi huko kwamba ihakikishe mashabiki wa Simba leo, ile goli la kwanza tukipata tu haturuhusi kushangilia, tuendelee kuchati kwa sababu sasa hivi data bure hapo. Waendelee kuchati. Sasa ile goli tunawapa Al Ahly, wao ndio wameongoza sasa. Ili Simba mashabiki wanasema tunataka kuchomoa. Yaani kisha pigwa ile goli la kwanza, upigwe wimbo pale uwanjani kwamba tunataka kuchomoa. Wametufunga wao, ina maana sisi. Wakishapiga ile goli la pili sasa, bado moja. Akishapata goli la pili sasa, hakuna kushangilia tena hapo. Mashabiki wanahamasisha wachezaji wa Simba, bado moja, bado moja. Simba sasa akipata goli la tatu, nendeni yani mchezaji atoke hapa kashangilie kule mpaka mwamuzi amfuate. Lengo ni nini? Simba anaweza kapata, Bareki anaweza kapiga goli dakika 10. Akaenda kushangilia kule. Refa katulia tu, anaandika, aliandika, alifunga. Alafu akirudi mpira ukianza Mwarabu anaanza kuanguka ti 85 86 Mwarabu anaamka. Pa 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 pa, mara kachomoa. Pale kwenye ngazi tunagombana pale. Kwa hiyo Simba ili afanye vizuri, goli la kwanza ile tufanye wao ndio wametufunga. Goli la pili sisi wakishafunga ile goli, sisi tunaimba sasa mashabiki tunataka kuchomoa. Ili lengo kuhamasisha wachezaji wasilale, wasirizike. Wakishapiga ile goli la pili waje na kauli mbiu sasa nyingine, bado moja, bado moja. Yaani yule asije kushangilia pale mpaka apige magoli matatu. Akishapiga goli la tatu anajua mlima, akaenda kushangilia kule, Kwenye kibendera, kama ni kibundeni salale kabisa. Hadi mwamuzi amfuate.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri sana.
Hata wewe pia.
Asante.
Asante.
Subiri sasa tukuje nyingine. Bro, ukiona napiga bila logo usije.